Namna hiyo, imebaki siku 18 peke yake, tunaenda kwa debe. Upande ya kampeni imebaki siku 15 peke yake. Tunaelewana? Kwa sababu nimesema mpaka nirudi Bungoma na niongee na nyinyi kwa uwazi, kwa unyenyekevu, ili niweze kujua ukweli. Waswahili walisema ati ukweli ikidhihiri, uongo hujitenga. Sawa? Sitaki kuchosha nyinyi na mambo ya ile nini memorandum au nini manifesto ya Azimio. Najua nyinyi mnajua. Mnajua Baba Care, mnajua kazi kwa vijana, mnajua pesa mfukoni, mnajua mambo ya wajane na kadhalika, sio? Sasa tunaelekea yale yote ambayo sisi tumetangaza tutataka kufanya, hatuwezi kufanya kama tuko ndani ya serikali, sio? Sasa kitu ambayo imeleta huzuni kwangu, maanake hii hapa ni kama nyumbani katika hii mkoa wa Magharibi ambayo tuko na counties Vihiga, Busia, Kakamega, Bungoma, hata tunaweka hata Trans Nzoia huku ndani. Naongoza kwa hizi kaunti zingine zote, japokuwa hapa Bungoma ndio yule nini yule jamaa mwingine aniongoza. Hapa mimi na train, Raila is training in Bungoma.
Baba, mimi yangu ni yako.
Kule Vihiga mimi niko asilimia 51 na wale wako 40 na kitu. Kule Kakamega 65, wao wako na 20 na kitu. Kule Busia 72, wao wako chache sana huko Busia. Kule Trans Nzoia niko 51, wao wananifuata hapo. Lakini hapa Busia jamaa sorry, Bungoma yeye ako 50 na kitu huko juu, mimi niko karibu 40. Just down there. Hapa wananiongoza mimi. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Kwa ambaye ilitokea wiki jana imeonyesha kwamba Raila is trailing in Bungoma. Mimi nauliza, hii Kenya kwisha ilifanya nini Bungoma? Anani Weta anajigamba ati wanashinda mimi Bungoma. Ati anaahidi Ruto ya kwamba yeye atanishinda Bungoma. Ni kweli. Ni kweli. Sasa kama itakuwa namna hiyo, itakuwa ni aibu kubwa sana. Maana yake mimi nilikuwa nafikiri hapa Bungoma ndio itakuwa juu. Lakini sasa Bungoma inaonekana wale jamaa wameleta ile rupurupu yao hapa mpaka vijana sasa wanasema ati sisi ni hustlers na hustlers, hustlers. Je, hii ni ungwana bwana? Eh? Mpaka hii maneno yabadilike. Maana yake mimi sitaki kuona kama nyumbani hapa mimi nashindwa. Eh? Ni kitu gani mimi siyasema ambayo mjaelewa? Ni kitu gani? Eh? Eh? Wananiambia kila mara, wananiambia mimi, Bungoma iko question mark. Bungoma kuna swali. Wale jamaa hawajaridhika. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Sasa mimi nimesema ni mpaka nije hapa niseme na nyinyi,
Baba, tusamee kama